Give it up for the one and only Tezrah. Tez, inakuwaje?
Yes. Poa sana.
Nafurahi kuona bana.
Ah, pia mimi nimefurahi kuwaona.
Kweli. How have you been?
I've been good.
Yes.
Working on new projects, different producers.
Davo, hebu songea hapo nitengezee mic ya mrembo kidogo, kama namsikia kwa mbali sana. Nitengezee nizungushe kidogo alafu let's see.
Acha ikaribie.
Tez.
Zungumza kidogo.
Hi, hi.
Yes. Hi cousin.
Ongeza sauti.
Safi. Tez, unasemaje bana? Umekuwaje lakini? Umekuwaje? Siku imeanzaje Tez, wakati tunajiandaa kuingia show? Siku imeanzaje?
Siku imeanza vizuri. Niliona your call and I was like, what?
Yes.
Finally.
Finally.
Naenda?
Mbona unasema finally wakati ni kawaida tu sisi kupiga kazi?
Yani, yes, but haikuwa inafika. Kama nafaa kufanya something the next day, anxiety huwa inaniua.
Yes. Oh, but leo uko fiti. Safi. The last time tunapatana it was last year, DJ Davo?
It's almost an year.
Almost an year.
Huh? Is it? It's over an year.
Yeah.
Over an year.
Yeah. Over that time ambayo hatujakuwa pamoja, pia ni swali ambalo nimeuliza pia hatujapatana. Umejifunza nini kwa ile time chache ambayo hatujapatana?
Kukuwa consistent and kunetwork.
Yes.
Yeah.
Umenetwork hapa na pale kidogo mziki, umepata management ama bado una tafuta tafuta?
Not really a management, but niliget kuwork na Elevate program and NCBA.
Yes. Yes.
Also, I'm working with a dope producer, BitKid, Stevie.
Yeah. Bitkid. One time. Safi sana.
Nice one.
Yes,
Reception ya kazi zako wakati ulikuwa na work na those big brands imebadilikaje na imebadilishaje mtazamo wako ile venye ulikuwa unaangalia mziki baada ya kupata zile big brands ukawork nazo, imekubadilishia nini ama umeonaje mziki saizi, like how are you feeling it, like unaifeel aje mziki sahii baada ya kuwork na wao?
I think sahi naona the brighter side ya music. Nikikuja last time, okay, ilikuwa kama dream-ish, but now na live hiyo dream na scratch surface, but I'm getting there.
Yes. Yes. So apart from zile kwa kuna zile brands, I know kwamba kuna lot pia mwenyewe una plan pia. Na sisi pia unajua wakati unaanza kwenye game pia ndio vitu fulani ambavyo unataka kufanikiwa pia. Tayari umework na big brands zile ambazo maybe ulikuwa una feel kwamba kuna time fulani ambazo ungework nazo. So far, are you place umefikia? Ulikuwa una feel kwamba you live in like how you wanted to live at this time when it comes to music?
No, na feel ka niko behind kiasi, but at least si mark time na make progress.
Yes.
Hata kama ni small steps, na make progress as compared to kitambo nikianza.
Safi. Maybe tutarajie nini pengine katika vitu vingi ambavyo you planning like kufikia zile levels ambazo una feel kwamba uko some steps back. What are you doing maybe to make sure kwamba I take another time sana kufikia that time that tunataka kufikia?
Like I said, na work na a very dope producer sahi. So, mtakuwa mna expect song after song and tunazipromote. At least sahizi niko na shows. So, I hear.
Collabos na nani zinakaa?
Collab ni fire. But sitaki kuimention sahi, lakini ni BitKid anaiproduce. Shout out BitKid, Stevie. So yes, yeye tuko na yeye, tuna work on his projects.
Yes. Sure. Safi. Na kwa muonekano tu pia Davo, wakati msanii anaingia unajua kwamba huyu ni msanii.
Naam.
Yaani brand wise umeizingatia sana. Pengine nilianza bila kukueleza kwamba unakaa fiti sana, unapendeza sana. Yaani juu chini msanii ambaye yani umezingatia sana.
Asante.
Mbona unacheka?
Ah, unajua na
Why you laughing? But
naona ushaanza kudondokwa na mate lakini
no, wakati in fact let me surprise you.
yeah.
Wakati Tezrah anaingia kwanza aliniuliza DJ mgani yupo. Let me surprise you. Aliniuliza DJ mgani yupo, nikamwambia ni Davo. Ah, oh my God. Oh my God, it's Davo again. Like
We know each other. So
Yeah.
sasa mimi nikasema, hey, okay, ni Davo.
yeah.
Hey. Karibu niseme basi Davo kuja interview. Tezrah mimi nitakuwa naingia pale kwenye
Yaani mambo kidogo tu ushaanza kushikwa na wivu.
Yeah.
Amna, sio hivyo.
I'm saying.
Brand maze, muonekano wako wa brand venye wewe uonekana because umeishi venye umesema consistency. Apart from consistency ya music, consistency ya muonekano wako umekuwepo sana for some time na toka mimi nimekujua. Yani each and every time imekuwa ni siku ambazo una improve sana na unaipeana your best sana. Kwa nini unafanya hivyo maybe? Kwa wale wasanii ambao maybe hawajui kile kitu ambacho what are you looking to? Unatafuta kitu gani?
Kwa muonekano wako haswa.
Branding ni important.
Yes.
I want mtu akisee kitu fulani or some certain clothes, ako able kuidentify huyu ni Malia.
Yes.
Huyu ni Malia. I don't wanna confuse my Tezralites. You see, sahii nikiona tu t-shirt somewhere kwa desk, najua huyu ni DJ Davo kwa around.
Okay. Hapo. Yes.
Yeah, so nataka watu wajue, oh, huyu ni Malia ako round.
Yes.
Plus I wanna look vizuri.
Safi sana. Music, when you are doing music or when you are doing anything, na watu wanakuangalia. I know kwamba there's many titles zenye watu hupewa. Wewe ni Tezrah Malia, hilo ni jina lako, lakini bado ukaamua kuzingatia Tezrah lisalie kwamba jina lako la kazi.
Yeah.
Sasa hiyo simu yako kidogo Tez wewe. Okay. Haya. Jina gani ambalo umepewa na marafiki zako, mashabiki, alafu una feel kwamba limekuvaa vizuri sana apart from Malia?
Divine being. All hail.
Yeah.
I think napenda divine being better though. Divine, yani I'm divine. Ah.
Divine. Ai, mrembo revive sana mtu wangu bana. Una look up to nani huyu jamaa ambaye, ama ni wewe mwenyewe you are your own role model? Because there are those guys ambao they know that I'm my own role model. Are you your own role model ama kuna msee ambao unamcheki alafu una feel kwamba anani-inspire sana kwa kitu fulani?
Not really. Naweza mention watu wengi wengi.
Yes.
Role models wengi.
Okay.
In terms of oh, wawili.
Nipe wawili. Yes.
Okay, in terms of performing, energy stage, Sheebah wa Uganda.
Yes. Yes. Sheebah. Aha.
Yes, I love her energy.
Yeah.
Sana sana. In terms of place nataka kufika, kuna watu wengi but umeniambia wawili, so. But pia Sheenseea.
Ah, walai tena.
Yeah.
Mpaka mna okay, sawa. Tez, kuna venye watu wanakuzungumzia.
Yeah.
Tezrah, kuna vile watu wanakuzungumzia. Do you sometimes go through the comment section ya kazi zako ambazo umezifanya alafu unasikia watu wanasemaje kuhusu?
Najua chenye unataka niseme, sijui kama nataka kusema though.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Sio hicho chenye unafikiria. But do you go sometimes kwenye comment section?
Yeah, all the time.
All the time. Nini hicho ulikuwa una feel kwamba nataka niseme? What's that that you think that ndio msi anataka kuuliza? Ni kitu gani hicho unawaza kwamba nataka kuuliza?
If they ask kama na sound like mtu fulani fulani.
Ah, no.
Ah.
Ah, okay. So uambiwe kwamba una sound kama mtu fulani.
Mm.
Alafu unachukuliaje?
Ah, vizuri, wananicompare na superstars. So,
Yes. Ni Mkenya ama?
Kuna Kenyans, kuna Jamaicans.
Yes.
Yeah.
Do you think it's bad?
Iko na advantages na disadvantages.
Yes.
It's bad juu nataka kukuwa na sound yangu, sound ya Malia. Ukinisikia unajua, oh, huyu ni Malia.
Yes.
Not unaanza kudebate huyu ni Malia or fulani. But then ni vizuri juu mnanicompare na the great. Ala, kumbe.
Yes. Yeah. But ni wewe, yani wewe mwenyewe deep down wakati unakuwa unafanya kazi yako unajua kwamba this is me.
Yeah.
I'm not doing to be like someone else, but this is me. Sasa ni wewe uko hivyo. Yes, because at the end of the day pia mnaga kitu kipya sana kwamba if it's you na ni wewe, then iko sawa. Huwezi kuwa kwamba sasa utakuwa unafanya different sana eti yani like hakuna kitu kipya sana duniani. But maybe if you know that maybe that's you and that's your sound, then it is what it is. Mimi nilitaka nikuulize kwanza kwenye comment section, maanake ningeanza pale kwa kukumbusha kwamba kuna kuwaga na wale ambao wanasifia kazi zako na kuna wale ambao sometimes pia wana criticize pia at some point kama wale sasa. Wale ambao wanakuwaga positive kwenye comment section, kwa mfano nitakuwa nazisoma kadhaa. Wewe wachukuliaje kwanza mtu ambaye anakuja kwenye comment section alafu ana appreciate kazi yako sana pale kwenye comment?
They become my Tezralites. Wanakuwa kwa my community.
Yes.
Yeah, so nikiongea na them, nikianswer to comments, najua hawa ni Tezralites. So nitawapea attention na nitameja kwa vitu hao wanasema. Yeah.
Wale ambao wanakuja alafu hawana ile positivity kwenye kazi zako, when you know that you are really doing hard, you are really doing what you are supposed to do, lakini hawakui positive, hawana ile positivity kwenye kazi zako, wana nafasi gani kwenye game yako especially kama Tezrah?
Me, I just view them like, okay, hata hivyo you're not a Tezralite, so to heck.
Yes. Sawa sana. Kuna comment sections kadhaa hapa. Kuna mambo alikuwa amesema kwamba this is music that captures my soul. Alafu ameweka pale flag ya TZ. Huyu si Mkenya. Ameingia kwenye comment yako alafu akasema kwamba music that captures my soul.
Alafu kuna flag pale ya TZ ameingia kwenye comment zako. Music ni language ya kila mtu.
Universal.
This is from Tanzania. Amesupport kazi yako hivyo mpaka anakubali kazi yako. What do you talk about this one?
I just feel happy nikifeel appreciated kwanza, not home mpaka beyond borders. So asante kwake.
Asante kwake. Safi sana. Hivi katika mazingira yako, watu wagani ambao you feel kwamba they've done a lot sana to see you winning kwa environment yako? Is it your friends? Is it the family? Ni watu wagani sana ambao you feel kwamba wana play role kubwa sana wewe kukuona unafanikiwa?
Wako 50-50. Family, mom, dress code ni mom, and my sisters. So and then kurecord, jua wezi ni record. I'm working na Beat Kid under A side. So na feel wako 50-50. Hao ndo wamenisaidia nifike kwenye niko sahi.
Yes.
Yeah.
Wanachukuliaje mziki haswa mzazi, mama? Is it kwamba peke yako unaimba kwenu ama kuna familia pia watu wengine ambao wanafanya mziki? Au pengine madhe anapiga ibada ya church.
Hata ndo maana nacheka, mam ni chorister wa church.
Oh. So mama anapiga kora za church.
Mam ni
Alafu unapiga zetu hizi.
Yes.
Yeye anachukuliaje kiasi kwamba anajua kwamba unajua uwezi sometimes unajua zile kwamba atakao mtoto wake Davo, unajua mtoto wake ni msanii.
Naam.
Ameenda na mtoi wake church. Sasa anaambia pasi anamwambia, "See this my daughter Tezrah Malia, nini anaweza perform kidogo."
Ni msanii.
So unapata madhe akienda church ana perform, wewe ukienda church uperform.
No.
Yes.
Yes. Leo ni lini?
Leo ni Thursday.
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 Yes.
Yes. So Saturday mimi ni Tezrah wa Sabato.
Oh.
Tezrah wa Sabato. There's no inaweza enda kuimbia Head Shoulders Knees and Toes.
And that's what I'm saying kwamba yeye madhe anachukuliaje ile kwamba yeye mazee, unajua akiwa church anataka pia mtu wake amsaidie kuimba design fulani, alafu kazi zenu haziendani sana.
Haziambatani.
Unajua mazee ni praise and worship.
But I think kwa ukuaji wako, ulikuwa ukienda church, ulikuwa ukiimba kwa kwaya ya church?
All the time.
No wonder.
Hata sasa hii.
Ah, ah,
Ah, no, si ngoma zako, si kazi zako, Like ile uko tu church tu unaimba church.
Za kanisa.
Ah.
Why?
Ai, acha niimbe tu kwa nyumba, not church.
Do you feel kwamba they judge?
No. Sijai kuwa judged mimi as mimi ati na church. Kwanza ni kama, yeah, okay, unaweza imba hivi leo, the next time hivi, okay, inakaa cool. But sijawahi kuwa judged. Mama ko okay. I'm sure hata sahii ana watch na vibe Head Shoulders Knees and Toes.
Shout out to you, mom.
Eh, wazee.
Yeah.
Alituletea vibe sana manzee. Safi tu. Okay, wewe ni fan wa Arsenal.
You don't make money?
Alafu wewe ni fan wa Arsenal.
Eh, we ni fan DJ, we ni fan wa timu gani?
Mimi? Norwich.
Bas, mimi ni fan.
Sawa Tezrah, safi tu, haina shida. Unajua ni vitu vya kidunia uzuri. Mbinguni hatuna haya mambo. Yaani imekuwa ni poa sana manzi, unaweza piga story na mashabiki wako ambao wamekuwa na kusikiliza, unaweza waambia anything na pia utakuwa unaambia kwenye mneti pale watakuwa nakupataje.
Tezrah Malia.
Yes.
Kila pahali. Instagram Tezrah Malia, X Tezrah Malia, YouTube is Tezrah Malia. WhatsApp 0746.
Eh. Safi.
Yeah.
Anything maybe ungependa kuambia? Uko na chochote?
Yes, so subscribe, waende wani support jameni, wasiniambie tu we ni mnoma, we ni mnoma.
Yes.
I know. Show me unani support.
Safi.
And wangoje new projects zitatoka back to back, God willing.
One time.
Yeah.